Vipi huko fil mi'dha, kwenye utumbo huko unakuta unapumua tu na unajitahidi kupiga mswaki. Hakuna mtu asojisikie bwana. Mswaki unapiga, chakula umekula, lakini dakika mbili tu harufu kali, harufu kali. Meno yote mazuri mazima, hayana problem. Madonda ya tumbo yanasababisha sana, madonda ya tumbo yanasababisha. Kwa hiyo kama una madonda ya tumbo, nimekuandalia dawa hizi tatu. Namba moja inaitwa Amradhu Batnia, namba mbili inaitwa Majmuu Albutun, namba tatu inaitwa Fil Maida. Imechorwa mpaka utumbo wenyewe wa Fil Maida kule ndani kule. Ukiwa na ulcers, madonda ya tumbo yanasababisha harufu, lakini kuumwaumwa tumbo, kukosa usingizi na mambo mengi. Dawa hizi ni mujarrab kabisa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu usiwe unatokwa na harufu mdomoni, na yoyote mwenye maradhi ya madonda ya tumbo tumemtajia dawa zake hizi tatu, utapona bwana, utapona. Sehemu ya pili, mwanamke akitokwa na harufu, mwanaume anamkimbia. Araka kwapa ni vitu havivumiliki hivi, kinyanyua mkono appetite ishaisha. Japo si mwanamke tu, hata wanaume na kikwapa utakuja kumfanya mtu azimie ndani ya daladala, so vizuri hivyo. Mmegombania daladala, unasikia mtu kapata stroke kwa gari. Maana kwapa utafikiri pamepikiwa maharage Sheikh. Jasho kali. Hii pia inasababisha na haya yafuatayo. Nakupa dawa amazing. Nisikilize vizuri. Hizi bado hatujamaliza. Dawa ninayokupa hapa, uzito na kitambi. Uzito na kitambi. Kwanza, uzito mkubwa ni hatari kwa afya yako. Stroke inakuwa haiko mbali. Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na sisi. Lakini pia kuna mtu anapewa madawa mengi ya poni kwa sababu ana sumu nyingi mwilini. Ili atoe sumu, kuna dawa inaitwa hububia. Hii inaondosha sumu mwilini. Lakini pia anywe dawa inaitwa simani kupunguza uzito, pamoja na adakun iliyochanganywa na mmea wa shimari ndani. Hizi dawa hizi mtu akizitumia, kwanza anapungua ule uzito na unasafisha hata ile jasho yake. Unasafisha ile jasho yake, pia jasho yake inakuwa ni nzuri sana. Lakini hapo hapo katika hali ya jasho kuna dawa imechanganywa na dawa za vifua. Mtu akitumia dawa hii ya Dukhan anatibu kifua, lakini pia inatibia pia homa, lakini pia inaondosha jasho kali mwilini, ambayo hii ni dawa anachemsha sana kwenye maji ya moto, anajifunika na shuka mpaka anatoka jasho. Hii ni dawa hii, na hii pia ni kwa ajili ya kifua vile vile na mafua, mtu analamba. Lakini hii pia ni nzuri zaidi, kifua cha mshipa, inaitwa tuka, analamba vile vile. Eneo la pili jasho. Eneo la tatu kutoa harufu kwenye nafsi. Ile harufu katika nafsi inaondosha appetite kabisa kwa mwanamume. Sasa tumia dawa hizi. Ukitumia tahalilul bauli, wengi nimewapa, pamoja na majmua amradh, unamkuta mtu hana harufu tena. Lakini si harufu tu, kukojoa huku unapata maumivu pia nako kuna katika biidhnillahil karim. Kwa hiyo tumepata madawa ya usafi wa mkojo na maeneo ya faragha. Inaonesha hizi dawa zote zilizozitaja hapa wapaswa uzipate, uweke nyumbani kwako, usikose hata moja. Sababu dawa hizi za kiasili, tibbul ashab, tiba za mitishamba hizi, ziko mfumo wa chakula, na hata kama haijakutibu haiweki side effect yoyote mwilini, sababu hazina chemical. Niseme tena, hizi sio dawa za kifamasia, ni za mitishamba tu, ni virutubisho, ni tiba lishe. Maana mtu mwingine anasema hii dawa imefanya kazi sana, haina chemical. Hakuna babangu, hizi ni dawa za mitishamba, na hizi dawa ni miti imekatwa, imechemshwa, mingine inafukuliwa, inakamuliwa, mengine ni majani imekaushwa, imesagwa, imekuwa unga. Hakuna dawa ya kifamasia. Barakallahu fikum. Na hizo za kifamasia hatukatazi watu kutumia, ila tumeongelea ala sabili mithali. Tuhamie kituo chengine.
Maradhi yalo trendi sasa hivi diabetes, sukari. Waarabu wanaita maradhi sukar. Na sukari ikikupata shortcut, kongosho mpata mtihani. Lazima kongosho isafishwe kwa dawa inaitwa shajaratan ya qatin. Hii karoti poli hii inasafisha. Nilitamani mimi mwenyewe ninywe, sina sukari, lakini inasafisha mwili, inatoa sumu nyingi. Lakini sasa naona nitazitia hasara. Uroho gani unatangaza hapo hapa hapa mwenyewe naanza kunywa. Maanake kwanza ni kuonesha ni dawa salama, ni dawa baridi. Mwenye figo anatumia, mwenye mimba changa anatumia, na dawa itakiwa ziwe hivyo, zisiwe dawa moto. So dawa moto zinaumiza mafigo wa harum majar. Lakini dawa za sukari hapa Sheikh Othman ametuambia ni dozi tatu: shajaratan yaqtin marratain wa amradhu sukar, na dawa nyingine hii. Inshallah kaka yetu, baba yetu, mama yetu mwenye matatizo ya sukari atumie hizi dawa hizi ambazo zimetoka kwa shekhe lake na dua ndani yake, laalla Allah subhanahu wa ta'ala akampa afya. Si kwamba sisi ndo wa mwanzo kutengeneza maradhi dawa za sukari. Si tumekuta zishatengenezwa dawa za kila aina, lakini nasi tumepata taufiki. Ngoja tuangalie na sisi mikono yetu, na sisi tumetengeneza hizi, laalla kwa uaminifu zikakufaa inshallah taala, na zilizowafaa wapo, na wewe njoo utumie dawa hizi inshallah zitakufaa. Lakini pia matatizo ya arthritis, mifupa na kukauka ute katika viungo, viuno, uti wa mgongo, magoti, tumia dawa inaitwa idhama, tumia dawa inaitwa tarakia, alafu tumia dawa nzuri ya kuchua hii sehemu za maumivu, inshallah utakuwa bie biidhnillahi alkarim. Lakini pia naomba hizi dawa hizi za saratani. Kuna maradhi haya makali, Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwayo, maradhi ya saratani, amradhi saratan, kensa, maradhi ya saratani, kensa ya titi, kensa ya damu, kensa ya shingo ya kizazi. Tumetengeneza dawa mbili, moja inaitwa Minsayya Lasqam, katika maradhi mabaya tumeipa jina hilo. Nyingine inaitwa Juruhia, Aljuruhia. Kensa ya ulimi, tumia hizi dawa hizi, na zishasaidia watu hivyo sana sana. Alhamdulillah, zimesaidia watu. Saidika na wewe. Bahati nzuri hatuigizi katika dawa. Tuombeni Mungu tu inshallah tufike mbali. Tena tuombeni Mungu dunia itutambue. Tuombeni Mungu wenye kutushika mkono atushike tufike mbali. Ikiwezekana tutibie dunia mzima. Hali imekuwa mbaya, maradhi yamekuwa mengi. Tuombeni Mungu zizidi kuwafaa watu na zifike mbali. Na hasa mimi niombee Mungu hata baada ya kufa watu waendeleze ile gurudumu, kwa sababu lina faida. Isiwe kufa kwangu mimi ndo basi hakuna ya matibabu tena kuendelea. Waswahili wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, lazima uhunzi uendelee.